Mimi ni mfanyibiashara hapa. So I've been here I think kutoka 2017. So hii sewage imetupea shida sana. So tunashangaa kila wakati ukifika wakati wa kura tunapiga kura. Tuko na Mheshimiwa Waithaka, kwake hata ni hapa juu. So hii ndio barabara yake bado. Mheshimiwa Samal hapa kwake nyuma ni hapa. So tunashangaa hao watu hii barabara yote, chiefs wote hii ndio barabara yao. Tunashangaa hapa hakuna wakati tunasaidika. Hii sewage si watoto, kuna siku hata mtoto aliingia hapo ndani sababu hiyo shimo ni kubwa na hata haijafunikwa.
Sisi ni watu ambao tumehangaika sana na sewage. Na hii sewage tumetetea kwa muda mrefu kutoka hata wakati kabla kura zipigwe. Tumeteta, tumeongea, hakuna mahali hatujapeleka malalamiko yetu na hatuangaliwi.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Wakazi wa Kanguto wadi ya Bulapesa Isiolo wamejitokeza na kulalamikia hali mbaya ya mitaro ya kutupa maji taka, yaani sewage, ambayo imekuwa ikiwasumbua wakazi hao kwa muda sasa. Wakiongea na Headmaster Networks, wakazi hao wamesema kuwa licha ya kupokea ahadi chungu nzima kutoka kwa viongozi wa kaunti hii na hata kulalamika katika afisi ya IWASCO, hakuna hatua ambayo imechukuliwa.
Mimi naitwa Ann, area manager wa Kanguto. Sisi ni watu ambao tumehangaika sana na sewage. Na hii sewage tumetetea kwa muda mrefu kutoka hata wakati kabla kura zipigwe. Tumeteta, tumeongea, hakuna mahali hatujapeleka malalamiko yetu na hatuangaliwi. Na hii sewage ina affect kila mtu kwa hii area. Kutoka area ya Ruaraka pale mpaka Soko Mjinga. Lakini hii ya hapa, hii ya Kanguto hii ndio imetuathiri sana. Sisi hata tukikondesha wateja nyumba hawakai kwetu. Hii njia haipitiki, watoto wanaishi kuoga kwa hii sewage. Alafu tena ukiangalia kwa hii sewage wakati inaenea, unaona hata kuko na uchafu mingi sana, kama tuseme ile mafi nini. Hii kwanza inatuathiri kabisa kabisa kabisa, hata kukula, hata kufanya kazi. Wengine wamefunga vibanda, duka zingine hazipati wateja, na tunaathirika kwa hii area zaidi. Hata ni Mungu anatusaidia area hii hapa. Tungekuwa hata tumeshikwa na kolera, tungekuwa tumeumia kwa mambo mingi. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali ya kaunti tuangalie area hii, tunalipa maji, tunalipa sewage, lakini sisi tumeumia sana.
Kwa majina mi naitwa Caroline. Mimi ni mfanyibiashara hapa. So I've been here I think kutoka 2017. So hii sewage imetupea shida sana. So tunashangaa kila wakati ukifika wakati wa kura tunapiga kura. Tuko na Mheshimiwa Waithaka, kwake hata ni hapa juu. So hii ndio barabara yake bado. Mheshimiwa Samal hapa kwake nyuma ni hapa. So tunashangaa hao watu hii barabara yote, chiefs wote hii ndio barabara yao. Tunashangaa hapa hakuna wakati tunasaidika. Hii sewage si watoto, kuna siku hata mtoto aliingia hapo ndani sababu hiyo shimo ni kubwa na hata haijafunikwa. Sasa tunashangaa sisi watu wa biashara, biashara tumefunga zote, hizi nyumba zote unaona hazina biashara. Ni kwa sababu hakuna customer atakuja hapa wakati hii sewage inamwagika hivi. Sisi watoto wa shule wanakuja wanaanza kunawa nayo, wanaoga nayo. Tumeitana, mimi personally nimeita Liban ambaye ni mkubwa wa EWASCO, hajafika hapa. Nimeita Yusuf ambaye ni mkubwa wa EWASCO, hajafika hapa. So wanashinda kusema wanakuja. Ward admin nimemfikia, hawajafika hapa. So kila wakati wanashinda tu kusema tutakuja, tutakuja, tutakuja. Sewage ina run for one full month ikiwa inamwagika, sababu hakuna mtu hata mmoja anaweza shughulika akuje angalie hapa.
So sisi tunaomba tusaidike.
Sasa wanawataka viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na MCA David Waithaka, mbunge Joseph Samal, Senator Fatuma Dullo, Gavana Abdi Guyo na uongozi wa IWASCO kuhakikisha wamekarabati mitaro hiyo, kwani kuna hatari ya magonjwa hatari kuchipuza. Kadhalika wanadai kuwa hakuna biashara inayofanyika katika eneo hilo kutokana na uvundo wa maji taka.
Hapo tunauliza, kwani sisi hatupigi kura wakati wengine wanapiga kura wakifanyiwa maendeleo? Hii sewage ni ya zamani, si ya wakati huu, na watu wamekuwa wengi. Kwa hivyo tunataka ipanuliwe ama waone vile watatusaidia, kwa sababu tuseme kama ni mchanga ikiingia inafungana, wanakuja wanatoa, sijui wanatoa namna gani, kesho yake unaona tu ina flow. Uko na manual kama ina area hii, kila wakati unaona inatoka sewage, kila wakati inatoka sewage. Na sasa wakati huu ni wakati wa ukame, na wakati wa mvua ukifika kutakuwa namna gani? Sitakuwa ina overflow kila wakati. Kwa hivyo sisi tunaomba MCA wetu atuangalie, ward administrator atuangalie pia, na iende hata kwa MP, governor, wote wale tulichagua watuangalie, kwa sababu kukaa kwa environment kama hii ni mbaya sana. Kwa hivyo sisi tunaomba na tunawaomba, tunawasihi tu watuangalie, kwa sababu sewage si kusema ni chakula, si kusema ni nini. Hii ni kitu mbaya ambayo inaweza athiri kila mtu kwa hii area. Kuko na hoteli, kuko na vibanda hapa, na tunanunua, tunauza, tunakula, na hii kitu ingekuwa imetuaffect. Ni Mungu tu anatuhurumia kusema ukweli. Kama si Mungu, si tungekuwa kwa hali mbaya.
Sababu sisi ni wananchi kama wengine, mahali pengine wote, hapa ndio imebaki peke yake, hakuna maendeleo. Hii barabara in fact, kama mimi customer akinipigia akielezewa, anaelezewa pale sewage inatoka, sababu hii imekuwa tu barabara ya sewage. Hakuna mkazi mwenye anakaa vizuri, hakuna maendeleo yenye iko kwa hii barabara yetu, na kwa requirements zote, kama ni sewage, kama ni maji, hawa wenye tena hawa wenye hizi nyumba wanakuja kusoma maji, lakini hii sewage hakuna. Watu wa public health wanakuja kuangalia venye tunanyoa watu mahali nywele tunaweka akina Shege, lakini hawaangalii sewage. So I'm like, hawa watu wote ni kazi gani wanafanya? Sisi tunaomba hata gavana wetu huko venye maendeleo iko upande wa Isiolo huko chini, hata huku tunahitaji hiyo maendeleo the same. Seneta wetu Fatuma Dullo, hii oversight anafanya hospitali, kuja ufanye hii oversight kwa hizi nini ziko hapa sewage, sababu sisi kama wananchi hatuishi maisha mzuri, so tunashangaa kura tunapiga, tunaamka asubuhi, wengine wakienda kupiga kura, but hatujasaidika. Kama Mheshimiwa Waithaka before hata apate kura alikuwa mtu wa kwanza kusema hii barabara ndiye atatengeneza. Hii barabara yetu imekuwa tu ya kupiga kampeni. So mheshimiwa wote akikuja anasema mimi nitatengeneza hii barabara, nitatengeneza, akiingia kwa kiti ni hivyo, tunasahaulika. So sisi tunahitaji msaada wa dharura. Hii ni magonjwa hii, na hata si kwetu sana, ni kama hao watoto wadogo.